Kwa kweli tumepokea kwa furaha sana uteuzi na tunawapongeza majaji wote ambao wameapishwa, kwa sababu kwanza miongoni mwao wako ambao ni mawakili wenzetu. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwamba ameangalia na hii sekta binafsi na kutuamini kuteua miongoni mwetu kuweza kuwa majaji watakaokuwa wanasimamia haki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunawashukuru wadau wengine wote ambao kwa pamoja wametupa pongezi, kwa sababu miongoni mwa walioteuliwa na walioapishwa ni pamoja na aliyekuwa makamu wa rais wa Tanganyika Law Society, dada yetu Aisha Sinda. Na kwetu sisi inatupa matumaini makubwa kwamba mahusiano bora kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ya sheria pamoja na mamlaka ya nchi na wananchi kwa ujumla yanaanza kuimarika zaidi. Kwa hiyo sisi tunafurahi na tunaamini kwamba tutaendelea kufanya kazi zetu kwa weledi na kusimamia haki kwa utaratibu uliopangwa na sheria.
Nini wito wako sasa kwa labda kwa hawa mawakili vijana pia katika kufanya kazi zao za uwakili?
Ya wito wangu mimi kwa mawakili vijana, la kwanza ni kufanya kazi kwa bidii, la pili ni kusimamia maadili, na la tatu ni kwamba maisha yana changamoto nyingi, wasikate tamaa, lakini wapende kujifunza ili hasa kutokana na wale ambao tayari wameshafanikiwa, ili na wao waweze kujenga majina yao, waweze kufanya kazi yao, wajenge ubora wao katika na umahiri. Linatoka kwenye maandiko matakatifu kwamba haki huinua taifa. Kwa hiyo kila mmoja aliye kwenye sekta ya haki atende haki, asimamie haki kwa utaratibu wa sheria. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.